Basi sawa. Sasa wacha nikuchape na swali lingine moja, nafikiri tutamaliza.
Sawa sawa.
Au sio?
Sawa sawa.
Swali ambalo mi ninalo, ulizungumzia kwamba katika nyimbo moja unaweza kuwa na mada tofauti tofauti, au sio? Na je, katika nyimbo moja pia kunaweza kuwa na mitindo tofauti tofauti?
Kama mitindo ya aina gani?
Tuseme kama nyimbo za kiasili labda, ama ukachanganya labda ukaweka jazz.
Uwezekano huo upo, na uwezekano huo ni upo, ila ndo kama tunarudi pale pale kwamba inategemea na muda ulionao na vitu vyombo ulivyonavyo vilivyokuzunguka na mwandaaji wako pia, umeona?
Ndio.
Kwa sababu kama mwandaaji hataki kuumiza kichwa, uwezekano huo utakuwepo.
Ndio.
Ila kama mwandaaji na yeye yuko tayari kuumiza kichwa na msanii ni mzuri na yeye yuko tayari kuumiza kichwa, uwezekano huo ni mkubwa kuwa na ujumbe tofauti ndani ya nyimbo moja na kuwa na mtindo tofauti.
Ndio. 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 Sasa unaweza kunipa mfano mmoja wa nyimbo ulioimba ambayo ilikuwa na mada tofauti tofauti?
Umeona? Labda naweza nikakumbukia, naweza kusema Nanibamia, umeona, eh?
Ndio.
Ina mada tofauti nyingi.
Okay. Hebu nipe.
Imeongelea kwanza vita ya Rwanda na Burundi.
Ndio.
Humo humo ndani imeongelea ubakaji.
Ndio.
Humo humo ndani imeongelea ukimwi.
Ndio.
Kwa hiyo tayari hizo ni mada tatu tofauti ambayo imejaribu kugusia kila mada kwa kifupi.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ambayo hicho kitu kilifanya watu wakaipenda hiyo nyimbo kwa sababu imegusia vitu ambavyo vilikuwepo na vipo.
Ndio.
Umeona, eh? Kwa hiyo ndio nyimbo naweza nikasema zitakuweko nyimbo nyingine nyingi tu, lakini kwa sasa hivi ni nyimbo ambayo naweza nikaipika yani kutoka kwenye album ambayo imeongelea mada tatu tofauti kwa wakati mmoja.
Na unaweza kunipa mfano wa nyimbo yako moja ambayo inazungumzia zaidi hili tatizo la wasanii na mikataba ya makampuni ya kibiashara na labda kunyimwa kupigwa katika redio au vitu kama hivyo? Kuna nyimbo ambayo umetunga kama hiyo?
Nadhani ipo nyimbo ambayo ina nani